Mola ailaze roho yake mahali penye wema na kufariji jamaa na marafiki. Na kifo cha wakili Paul Gicheru kinawadia wakati mahakama ya ICC inajiandaa kutoa uamuzi baada ya kumsikiza akitoa ushahidi wake. Marehemu Gicheru alishtakiwa kwa makosa 8 ya kuwashawishi mashahidi katika kesi ya uhalifu dhidi ya binadamu iliyokuwa inawakabili Rais William Ruto na Joshua Arap Sang kufuatia machafuko ya baada ya uchaguzi kipindi cha mwaka 2007-2008. Ali Manzu anaangazia zaidi.
Katika hali ya kushangaza, wakili Paul Gicheru alijisalimisha kwa mahakama ya kimataifa ya uhalifu iliyoko huko The Hague mnamo tarehe 2 mwezi wa Novemba mwaka 2020, miaka 5 na miezi 8 baada ya hati ya kukamatwa kwake kutolewa dhidi yake na Philip Kipkoech Bett.
This surrender was without coercion.
Court is now in session.
Kesi dhidi yake ilifunguliwa tarehe 15 mwezi wa Februari mwaka huu mbele ya Jaji Miatta Maria Samba. Gicheru alishtakiwa kwa makosa 8 ya kushawishi mashahidi wa ufisadi katika kesi ya uhalifu dhidi ya ubinadamu dhidi ya naibu wa rais wakati huo William Ruto na Joshua Arap Sang kufuatia rabsha zilizozuka katika kipindi cha mwaka 2007-2008.
I plead not guilty.
Timu ya upande wa mashtaka ikiongozwa na James Stewart na Anton Steinberg iliegemea zaidi kesi yake juu ya kuwepo kwa mpango ambao uliwekwa vyema wa kuingiliwa na mashahidi. Timu hiyo ilitaka kuthibitisha kuwa Gicheru alitoa hongo ya kati shilingi 30,000 hadi shilingi milioni 5 kwa mashahidi ili kuwatisha kujiondoa kama mashahidi wa upande wa mashtaka au kubatilisha ushahidi wao.
You said that Gicheru had promised you money. Did he tell you how much money?
Your Honor, it was 500,000 Kenya shillings.
Mawakili wa Gicheru wakiongozwa na Michael Canavas waliegemeza utetezi wao juu ya uadilifu wa mashahidi na jinsi ushahidi ulivyokusanywa. Upande wa utetezi ulidai kuwa mashahidi walitunga hadithi ili kupata hadhi ya mashahidi wa ICC.
You two would often talk, try to come up with a plan on how to leave Kenya.
I never wanted to be a witness all along.
Kesi hiyo ilishuhudia mashahidi 8 wa upande wa mashtaka wakitoa ushahidi wao na mahakama iliingia kwenye kikao cha faragha mara kadhaa. Upande wa utetezi uliamua kutoita shahidi yoyote. Mashahidi wawili wa mwisho walitoa ushahidi wao tarehe 24 mwezi Machi mwaka huu. Miezi mitatu baadaye, timu za wanasheria ziliwasilisha taarifa zao za kufunga. Mahakama ilisema itajadili shauri hilo na kutoa uamuzi wake ndani ya muda mwafaka. Sasa kesi hiyo inatazamiwa kusitishwa kufuatia kifo cha wakili Gicheru. Ali Manzu, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi na kisha tutarejea na taarifa zaidi. Usiende mbali.